Mtu Papa Ronah TV, mtazamaji Papa Ronah TV. Leo tunataka kuzungumzia kisanga kimoja ambacho kimefanyika leo Olsop Thika Road. Mtazamaji Papa Ronah TV, imekuwa visanga sana leo jioni mita ya saa 1 hivi ambapo kumekuwa na kiza, ambapo kijana mmoja ambaye ni Mworia ambaye ametoka midaa za Kimaiko ameweza kuuawa na polisi, amepigwa marisasi tatu. Mtazamaji Papa Ronah TV, imekuwa huzuni sana, lakini I think kitu ambacho kinaendelea katika Kenya, usalama iko tena, ufisadi iko. Huyu kijana ambaye alikuwa na pikipiki, walikuwa vijana wawili, walikuwa wanaibia watu kwa jamu ambayo imekuwa katika Thika Road. Hawa vijana wameweza kunaswa na askari mmoja ambaye alikutokea katika yani gari la kibinafsi, na walikuwa vijana wawili ambao walikuwa wanapora watu kwa jamu, wako na visu na wako na motorbike. Wakati wanapora wakati magari zinaendelea hivyo ziko kwa jamu, wao wanarudi huku juu na motorbike. Mtazamaji wa Papa Ronah TV, isemekane kwamba huyo askari yeye aliweza kutenda kinyume, ama wewe unaweza sema aje? Hao vijana ambao walikuwa wamejiami na visu walikuwa wanaendelea kunyang'anya watu katika ile chama ambayo imekuwa kubwa sana hapo Olsop Thika Road. Yaani yule kijana aliweza kumiminiwa marisasi tatu na hapo ndipo aliweza kukufa mara hiyo hiyo. Mtazamaji wa Papa Ronah TV, imekuwa huzuni sana kwa familia na marafiki ambao waliweza kufika kwa haraka sana, huku mkewe akilia akionekana mwenye huzuni, familia ikilia ikionekana, yani ikionekana yenye huzuni. Imekuwa huzuni kubwa sana hata pia kwa wananchi ambao wameweza kuwapo. Lakini kama ni wewe mtazamaji wa Papa Ronah TV, ni nani wa kublame? Ni yule kijana ambaye alienda kuiba ama ni ile yani yule askari ambaye aliweza kumiminia marisasi? Mtazamaji wa Papa Ronah TV, imekuwa huzuni sana, na ninapoongelea wizi, wizi unafanyika sana Thika Road. Kumekuwa na wizi mwingi sana wakati kuko na jamu. Mtazamaji wa Papa Ronah TV, unapata wizi inakuwa juu sana, wa vijana wanaenda hapo wanaanza kuingia kwa kuibia watu ambao wako kwa jamu na magari wakiwatishia na visu. Mtazamaji wa Papa Ronah TV, na isemekane kwamba Waislamu ama Waoria na Wasomali wamechukua silaha, zimekuwa mikononi mwao kama yani kitu ya kawaida. Wamechukua sheria kuwa kitu yani hawaamini sheria ya Kenya, hawazingatii. Hii inatokana kwamba wako na pesa, wako na uwezo, na wakati hata unapopata Woria amefanya kosa lolote, yeye hutoka mara hiyo hiyo, wanalipa pesa natoka. Lakini siku ya leo imeweza kuwapata ambapo huyo askari alitokea from nowhere na akaweza kumimininia marisasi tatu, ambapo huyo kijana mwili wake umepepwa ukapelekwa city mortuary. Na inasemekana kwamba wamekuwa na mazoeo, huwa wanafanya hivyo kila wakati na wanatumia silaha mbaya, na huwa wanafanya si kitu ambayo wamekuwa wakifanya kutoka wameanza leo hivi, walianza kutoka kitambo, mtazamaji wa Papa Ronah TV. Na siku za mwizi walivyosema wahenga kwamba zimepungua siku hizi, sio 40 ni 14. Leo hivi imekuwa huzuni kwa familia yao, wasasi wao, wasasi wake, dada zake wameweza kufika katika yale maeneo na wamekuwa na huzuni mkubwa sana. Mtazamaji wa Papa Ronah TV, vijana wanatumia shortcut katika maisha, wanataka kumeki haraka, hawataki kuzingatia. Hii inamaanisha kwamba Wasomali wamekuja katika nchi ya Kenya, lakini hawaheshimu sheria. Wameweza kupewa uwezo mkubwa sana na wameweza kupewa kipaumbele. Sasa wao wanaichukulia, wanatake advantage ya kunyanyasa Wakenya na kuibia Wakenya. Mpaka saa hizi wameanza kutembea na silaha mbaya ili kutishia Wakenya na kunyanyasa Wakenya. Hii ina maana kwamba Wakati fulani ukitenda hata neno mbaya katika ukiwa maeneo ya Eastleigh, utaweza kuvamiwa na utaweza kuuawa. Mtazamaji wa Papa Ronah TV, tuseme kwamba leo hivi angekuwa Mkenya amepatikana Eastleigh akiiba, vita zenye singekuwa hapo, singekuwa vita sijui za aina gani. So pole zangu kwa familia, kwa marafiki wake, lakini yule kijana ameweza kumiminiwa marisasi mingi sana. Hii inaashiria kwamba Kenya usalama umekuwa mbaya, na hii inatokana na uchumi ambao umekuwa juu sana na maisha venye imekuwa magumu, mtazamaji wa Papa Ronah TV. Na hata kama maisha imekuwa magumu, usichukue shortcut uende ukamaliziwe maisha yako, uende uuawe, umalizwe. Hakuna kitu ambacho hukuja kwa urahisi. Kila kitu kwa maisha lazima mtu ajitume, akajitume, a struggle ndio apate. Na unavyoelewa kwamba mtaka cha mvunguni sharti ainame, na wewe pia nawe inafaa ufanye bidii ili utoe kile ambacho kilicho chini ya kitanda. So hii inaashiria kwamba vijana wamekuwa wakifanya haya maneno katika hiyo barabara kuu ya Thika Road ama Super Highway. Leo hivi ameweza kupatikana na hatujui ni kutaenda aje ama hatujui, hatujajua kutoka hapo, lakini mwili wake umeweza kuchukuliwa ukapeleka yani City Mortuary. Mtazamaji wa Papa Ronah TV, pole zangu kwa Waislamu wote na ndugu zetu wa Somali, ndugu zetu wa Oria kwa kumpoteza mpendwa wenu, lakini wacha liwe funzo kwa watu wengine. Vijana tusitumie njia ya mkato ili tunataka kitu fulani tutumie njia ya mkato. Hii inamaanisha kwamba ni tabia na mienendo za vijana wengi zimepotoka, na mienendo zinapopotoka, hapo ndipo tutapoteza vijana wengi katika nchi yetu ambao wanaweza kuwa viongozi, ambao wanaweza saidia mahali. Thank you so much mtazamaji wa Papa Ronah TV, endelea kutufollow Papa Ronah TV, TikTok, Facebook Papa Ronah TV.